Fitness.
Nashukuru sana kwanza UKC, niweze kukwambia asante kwa support yako kuanzia tunaanza mpaka tulipofikia hapa. Pia napenda kuwaambia wadau kuwa fight yetu iko on, mabondia wote wako vizuri, mabondia wa nje kutoka nje wote wameshaingia huko Tanzania na wamejiandaa vizuri, na mabondia wote wako ndani wako vizuri kwa fight yetu ya tarehe 22 mwezi wa 3 hapo kesho kutwa Ubungo Plaza. Viingilio vyetu ni rafiki sana tena sana, kwa sababu kuna kategori 4, kuna shilingi 5,000, kuna kiingilio cha 10,000, 20,000 na 30,000 ambao ni bei rafiki kwa kila mmoja. Kwa wanachosema ni karibuni sana Ubungo Plaza, mtupe sapoti wanawake, wasiseme ngumi za wanawake hazina impact. Nachosema wanawake wanaweza na tunaweza, na tutakuja kuonyesha masumbwi ya ambayo yatafurahisha watu kiasi kwamba tumewapromote watoto wetu vizuri kusudi na sisi tutengeneze kitu, kwa sababu ndio ajira ya watoto wetu na huu mwezi unatubeba. Kwa hiyo naomba support kwa watu wote waliokuwa karibu na mbali, na wasioko mbali wajitahidi, wasio katakaweza kufika pale, wakishindwa wanunue kingamuzi cha Azam kusudi waweze kuangalia hizi fight zetu kupitia Azam TV. Ni kweli ilibidi ifanyike siku ya wanawake, sababu najua siku ya mwezi wa 3 wote ni wanawake, lakini kilele cha siku ya wanawake ni tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini hii fight tumeisogeza, lakini bado tuko ndani ya muda, bado tuko katika ndani ya mwezi wa 3 wa wanawake. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto za mabondia kutoka nje, lakini nashukuru wote wamefika, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimekwama, lakini nashukuru Mungu sasa vimekaa sawa, mabondia wote wako Tanzania na fight itafanyika, iko on. Kwa hiyo watu watoe wasiwasi, ni tarehe 22 kweli, hakuna mabadiliko ya aina yoyote. Na kesho nawakaribisha sana watu Las Vegas, siku ya kupima uzito kwa mabondia wote, na tarehe 22 nawakaribisha Ubungo Plaza. Kweli nimefanya katikati ya wiki, nilisogeza tarehe nikakumbuka sisi kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja kwa watu wote duniani. Kwa hiyo tarehe 22 tukaangalia ni katikati ya wiki. Tutaka tufanye weekend tarehe 25, lakini Ramadhani kwa wenzetu wote Waislamu ikiwa na mimi mmoja wapo ibidi ifanyike tarehe 25, lakini tarehe 23 inaweza siku ikawa siku ya kufunga Ramadhani au tarehe 24. Kwa hiyo nitakiuka maadili ya dini ambao tumezoea kwa watu wote, nitakosa vibe ya watu kwa sababu wengi watakuwa kwenye mfungo mtukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ikabidi nifanye Jumatano kwa sababu ndio siku ambayo haitokuwa Ramadhani. Kwa hiyo naomba watu wasichukie, wajitokeze kwa wingi, lakini nimefanya hiki chote kwa sababu ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi watakuwa kwenye mfungo, wataona kama nimekiuka vitu maadili mengine. Kwa hiyo naomba sibagui dini, sibagui kama ni Wakristo, na nyinyi najua Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma, Waislamu tutakuwa kwenye Ramadhani. Kwa hiyo ninaheshimu sana hicho kitu. Kwa hiyo naomba jitokeze kwa wingi, na wala sio kama nimenyanyasa au nimefanya nini, naomba wanielewe hicho. Ninaheshimu maadili ya dini ya pande zote mbili, na siwezi kufanya mwezi wa Ramadhani nikafanya hiyo fight. Kwa hiyo wasikate tamaa, weekend ipo, lakini wajitokeze kwa wingi kunipa support.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.